Mgombea ugavana katika kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja hii leo alipata pigo baada ya tume ya elimu ya vyuo vikuu kumbadilikia na kutoitambua shahada anayomiliki ya chuo kikuu cha TIM kilichoko Uganda.
Answer the question the way it is asked.
Hata hivyo, akiwa mbele ya jopo la kutatua migogoro ya IEBC, Sakaja ameshikilia kuwa shahada hiyo ni halali. Hayo yakijiri, mwaniaji ugavana kaunti ya Mombasa Mike Mbuvi Sonko amejitetea vilivyo mbele ya jopo la IEBC.
Mr. Wafula Chebukati, in his press statement of 4th of June 2022, in which statement he clearly condemned Honorable Sonko, knowing well that there is an IEBC tribunal to be established in which any grievance is supposed to be heard before.
12 we've already allocated to number 46.
IEBC imedai kuwa Sonko hakuwasilisha stakabadhi zake kwa wakati ufaao.
What is contained in the publication by the Senate, the Speaker of the Senate, the crime against under national law is not included as a crime under Article 193 2G. Therefore, it then takes the Honorable Sonko into the ambit of Article 75, so that it doesn't need you to appeal when the offense is not the one that is specified under 193 2G.
Naye mgombea ugavana wa Murang'a Irungu Kangata ameshusha pumzi baada ya jopo hilo la IEBC kusema Kangata hakuvunja sheria wakati alibadili mgombea mwenza wake. Giverson Maina, K24, Nairobi.